Kunena na watoto wako Yesu, nipe hekima na maarifa kutoka kwako. Yesu, pokea sifa na utukufu. Napoenda kusoma neno lako Yesu, usiniache mfalme wa amani. Nitie nguvu mtumishi wako Yesu, usiniache. Wewe ndio msaada wangu tena kimbilio. Na ni katika jina la Yesu Kristo nimeomba na hata kuamini. Amen. Haleluya. Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu asifiwe. Hakika wanangu, tarajia ukiwa umekanyaga mahali hapa, Mungu kuna jambo ataenda kutenda jipya katika maisha yako. Bwana Yesu asifiwe. Unajua kuna wengi wamekuwa wakiniuliza maswali mengi sana. Bwana Yesu asifiwe. Inabidi leo niongee. Bwana Yesu asifiwe. Ni wengi sana wamekuja kwangu kuniuliza ushauri. Bwana Yesu asifiwe. Leo nimeonelea niongee mkiwa nyinyi wote. Bwana Yesu asifiwe. Viongozi, kuna wengi wamekuwa wakiniuliza maswali. Bwana Yesu asifiwe. Pastor, hii neema ambayo uko nayo umefanyaje ukaipata? Bwana Yesu asifiwe. Ni wengi wamekuja wakiniuliza. Sikia, kuna wengine maybe wanafikiria vile ni mume wangu maybe nikapokea hiyo neema. Si hivyo. Kumbuka kuna wakati nilikuwa na yeye lakini sikukuwa natumika almost 5 years. Bwana Yesu asifiwe. Kuna wengine wanajua hakuna siku niliwahi tumika katika haya madhabahu. Bwana Yesu asifiwe. Lakini wakati niliamua kubadilika, Bwana Yesu asifiwe, mambo yalianza kubadilika polepole. Hivyo msifikirie kwa sababu ni mume wangu ndio maana nimepata hiyo neema. Bwana Yesu asifiwe. Hamwezi niambia niko na tabia mbaya, maybe niko na usherati, niko na mdomo, naongea watu vibaya, eti Mungu anitumie kwa sababu ni mume wangu. Hiyo haiwezekani. Bwana Yesu asifiwe. Kuna vitu niliacha ndio Mungu akaamua kunitumia. Na si eti najipiga kifua. Mungu ni mzuri. Ukiamua unataka Mungu akutumie, kuna mambo itabidi uachane nayo. Bwana Yesu asifiwe. Si eti nasema mnione eti Mungu ananitumia. Kuna mambo niliachana nayo ndio maana Mungu akanipa ile neema. Kwa sababu kuna kipindi nilikuwa nauliza Mungu, Mungu si unipe tu. Mpaka nikaambia pastor, pastor, sasa nataka uongee na Mungu wako. Anipe tu neema tu kidogo tu kutoka kwako. Lakini tena anipe zaidi, asinipe kama yako. Bwana Yesu asifiwe. Na haikuchukua muda. Ndio maana nawaambia wanangu, ukiwa hapa jaribu kunyenyekea. Bwana Yesu asifiwe. Ukiwa hapa sikia kila ambacho mtumishi wa Mungu anakupa. Kitu ambacho kimeangamisha wengi ni mazoea kwa mtumishi wa Mungu. Ingekuwa na mzoea mtumishi, nisisikie maneno ananiambia, singepata ile neema yake hata kidogo. Lakini wakati nilipoamua kunyenyekea, Mungu amenipa neema. Bwana Yesu asifiwe. Kama sijui ilikuwa ni siku ya, ilikuwa sijui ni Thursday. Bwana Yesu asifiwe. Tulikuwa fasting and prayer. Hiyo siogopi kuongea. Bwana Yesu asifiwe. Nilipokuwa naombea mtu, viongozi walikuwa. Nilipokuwa naombea mtu, Bwana Yesu asifiwe. Kumbuka hapo tulikuwa tumefast from Tuesday na hapo ilikuwa kama sijui ni Thursday. Sijui kama kuna mwenye alikuwa sijui ni Thursday. Bwana Yesu asifiwe. Mimi ninaendelea kuomba. Bwana Yesu asifiwe. Unajua kuna wengine hapa tunawaambia funga na uombe. Bwana Yesu asifiwe. Kupitia kufunga kuna nguvu unapokea mpya. Huwezi niambia umekuja umekula omena, umekula avocado, umekula kiboro, sukuma yote tunakuja kuhubiri, unahubiria nani? Ama unaombea nani? Yale mapepo yatatoka ule mtu na kuingia. Bwana Yesu asifiwe. Kutoka hapo nilijifunza kitu kimoja. Ingekuwa nilikuwa na nguvu za ugali, sijui ni nini ingehappen. Bwana Yesu asifiwe. Hata hicho kitu kiliniumiza ndani ya moyo. Mpaka nikauliza pastor, nilikosea ama ni aje? Kwa sababu naona Niumiza kwa moyo. Nilipoekelea ule mtu mkono, sijui alishika nguo. Bwana Yesu asifiwe. Na mimi kumbuka sijakula kitu. Bwana Yesu asifiwe. Sikia, roho iko na kitu, kumbuka sijakula kitu. Bwana Yesu asifiwe. Unajua mtu akikufuruta ni rahisi sana kama hujakula kitu. Bwana Yesu asifiwe. Sikia, ukiwa na Mungu na ukiwa na roho wa Mungu, Mungu anakutetea. Nilipoanguka chini, Bwana Yesu asifiwe, hakuna mtu alinisaidia, ilibidi mimi mwenyewe nijisaidie kutoka hapo. Bwana Yesu asifiwe. Na vile nilijisaidia kutoka hapo, sikuchoka, niliendelea kuombea ule mtu mpaka lile pepo likafanya nini? Likatoka. Niambie, ningekuwa na nguvu za ugali, ni nini ingehappen? Bwana Yesu asifiwe. Nikaenda kuangalia hivi nione kama kuna mtu at least atanisaidia. Ilibidi pastor mimi mwenyewe nijiinue kutoka huko chini niendelee na kazi yangu. Ikuangi rahisi. Kwa sababu kuna kipindi mchungaji alikuwa ananiambia, mke wangu, ukitaka utumike kuna mambo inafaa upunguze. Mpaka nikajiuliza hiyo siku, ningekuwa nimekula ugali nimeshiba, ni nini ingehappen huko chini? Bwana Yesu asifiwe. Lakini sikia wanangu, mnapoambiwa na mchungaji fanya hivi hivi, jaribu kutii. Bwana Yesu asifiwe. Hii neema kuipokea ni rahisi, lakini usiponyenyekea hautaipata ng'o hata kidogo. Bwana Yesu asifiwe. Hiyo kitu ilikuwa inaniumiza sana, mpaka ilibidi nikaenda huko kwa duka, nikaambia Reverend, wewe uliona kitu ilitendeka? Kaniambia hapana, si nilikuwa nafanya nini, napeana damu ya Yesu. Nikamwambia unajua hata vile niko hivi, nilipoanguka nasikia hii mkono iko na maumivu. Reverend akaniambia usijali mama, utapona. Bwana Yesu asifiwe. Sikia, nilipoamuka kesho yake sikusikia uchungu hata kidogo. Bwana Yesu asifiwe. Hiyo siku mpaka nilienda kuangalia, kwani pastor anaona yenye ina happen kweli? Si akuja anisaidie, hakunisaidia, ilibidi nijiinue niendelee na kazi yangu. Bwana Yesu asifiwe. Huduma ikuangi rahisi. Usiseme eti nataka nipokee neema ya fulani. Bwana Yesu asifiwe. Kuna vyenye aligharamika ndiye akapokea ile neema. Na wewe tafuta neema yako, tafuta, gharamika jinsi uwezavyo, ndio Mungu akupe neema ile ambayo unataka. Huduma ikuangi rahisi. Kwa sababu kuna kipindi mchungaji alikuwa ananiambia, mke wangu, nimetoka kanisani nasikia nimechoka. Bwana Yesu asifiwe. Akaniambia nimeng'ang'ana. Kipindi kingine ilikuwa namchekelea. Kwa sababu nini? Nimeshiba. Mpaka ananiambia mke wangu, nimelemewa. Bwana Yesu asifiwe. Sasa kuna siku moja nilikuja kanisani. Sasa mimi nikataka niombee watu vile huwa anaombea. Bwana Yesu asifiwe. Nilikikuta. Bwana Yesu asifiwe. Nilikiona. Nilipoachwa niliona sarakasi. Bwana Yesu asifiwe. Niliona vituko. Nilipotoka hapo, kwa sababu nilienda na nguvu za ugali kuombea mtu, ile maumivu nilipata kutoka hapo mpaka sikuwahi mwambia. Nilikuwa naumwa kila mahali. Huduma si kitu ambacho unaweza cheza nacho. Ndio maana nawaambia, sometimes jaribu mali unaweza ujisacrifice, uombe zaidi, umtafute Mungu, ndio Mungu aweze kukupa neema zaidi. Ikuangi rahisi. Naomba mmoja anisomee maandiko. Wafalme 19:1. Wa kwanza 1:1.
Wafalme wa kwanza 19:1. Wafalme wa kwanza 19:1. Basi Ahabu akamwambia Yezebeli habari ya mambo yote aliyoyafanya Eliya. Basi Ahabu akamwambia Yezebeli habari ya mambo yote aliyoyafanya Eliya na jinsi alivyowaua manabii wote upanga. Ndipo Yezebeli akampelekea Eliya mjumbe kusema, miungu wanifanyia Nisipokufanya roho yako kesho panapo wakati huu kama roho ya mmojawapo wa hao. Naye alipoona hayo aliondoka, akaenda akahifadhi roho yake, akafika Beersheba, mji wa Yuda, akamwacha mtumishi wake huko. Mstari wa 4. Lakini yeye mwenyewe akaendelea katika jangwa mwendo wa siku moja, akaenda akaketi chini ya mretemu, akajiombea roho yake afe, akasema, yatosha sasa, e Bwana, uiondoe roho yangu, kwa kuwa mimi si mwema kuliko baba zangu. Naye akajinyoosha akalala chini ya mretemu. Natazama, malaika akamguza akamwambia, inuka ule. Akatazama, kumbe.
Keti hapo. Keti hapo. Bwana Yesu asifiwe. Asifiwe tena. Huyu ni Elijah nabii. Bwana Yesu asifiwe. Mwanamke Jezebel alikuwa ameamua, alikuwa amemwambia atamuua. Sasa Elijah alianza kutoroka. Bwana Yesu asifiwe. Usikubali kusikia sauti ya adui. Bwana Yesu asifiwe. Kuna wengine mmekuja hapa, maybe unataka Mungu akutendee jambo fulani. Umeona hili jambo limekawia, mbona Mungu hajanitendea? Bwana Yesu asifiwe. Umeamua kusikia sauti ya adui ambaye anaongea, eti umekaa hapa, hatujawahi ona ukitendewa. Umekaa kwa muda mrefu. Umeingia kanisani tangu Januari, sasa ni mwezi wa 6. Hatujawahi ona Mungu wako akikubariki. Sikia mwanangu, usijaribu kusikia sauti ya adui yeyote. Bwana Yesu asifiwe. Wengi huwa wanavunjwa mioyo kwa sababu ya nini? Kusikia mambo ya watu wengine. Bwana Yesu asifiwe. Unajua katika ulimwengu huu kuna mambo mengi. Kuna mengine unaweza sikia ya kuvunja moyo. Lakini wewe mwenyewe ukijua ni nini umekuja kutafuta katika nyumba ya Bwana, Bwana Yesu asifiwe, hautasikia sauti ya adui. Bwana Yesu asifiwe. Na unapoambiwa maneno na mtu mwingine, usiwe wa haraka kujibu. Inaweza kuwa ule mtu atakutoa kwa Mungu. Anapokutoa, huwezi jua ni mangapi utapitia huko nje. Ni heri tu nawaambia wanangu, usijaribu kusikia sauti ya adui. Bwana Yesu asifiwe. Na kuna wengine hapa unapata wanatembea na marafiki. Mwingine maybe alikuleta kanisani. Bwana Yesu asifiwe. Yeye amefanikiwa na wewe hujafanikiwa. Bwana Yesu asifiwe. Usijali ama ujiulize mbona yeye amefanikiwa na mimi sijafanikiwa. Sikia, wakati wako ukifika Mungu atakubariki. Bwana Yesu asifiwe. Wakati wako ukifika, Mungu akipisha mlangoni mwako, fungua. Bwana Yesu asifiwe. Kwa sababu Yesu wetu ana ubaguzi. Bwana Yesu asifiwe. Kwa sababu tukiwa katika ulimwengu huu kuna kuanga na challenges, changamoto mingi. Maybe mwingine umetembea kila hospitali, hujawahi pata uponyaji. Maybe mwingine unapata ni shida, shida ni kwako, hauna amani kwa nyumba yako. Sikia mwanangu, nikuambie, ukiwa umekanyaga mahali hapa, jua kitu umekuja kutafuta katika nyumba ya Bwana. Wacha kusikiliza mambo ya wanadamu jinsi wanavyokuongea. Tazama Yesu msalabani. Bwana Yesu asifiwe. Tamanio la mioyo yetu wanangu, mkiwa mmeingia mahali hapa, tunatamani mubarikiwe kwa jina la Yesu. Bwana Yesu asifiwe. Ukiwa unamtegemea Mungu, hakuna jambo linamshinda, hata kama ni majaribu yatakuja ya aina gani. Bwana Yesu asifiwe. Ukiwa na Yesu, majaribu hayo hayatakushinda kwa jina la Yesu, kwa sababu kwa Yesu kuna kila kitu. Unapomtumainia Bwana kwa kila jambo ama kwa ile shida unayoipitia, Yesu anatetea watoto wake. Ikiwa leo hii Yesu ametupigania, tumeona akitenda, tumeona wagonjwa wakipona, ingekuwa tunasikia sauti za wanadamu ama vile watu wanasema, sijui kama hii huduma ingefika hapa mahali imefika. Lakini tulipoamua kitu kimoja, tumtafute Yesu, tufunge masikio yetu, Usisikie maneno yale watu wanaongea. Bwana Yesu asifiwe. Sisi ni mengi, ni mengi huwa mchungaji ametusiwa. Mara primasono, sijui nini. Bwana Yesu asifiwe. Lakini anaposikia hayo na akiona wagonjwa wanapona, huwa anasema sifa na utukufu ni kwa Mungu. Wao acha waendelee kutaja yale majina yao. Bwana Yesu asifiwe. Lakini Yesu atabaki kuwa Yesu. Bwana Yesu asifiwe. Kuna wengine wanakuja mahali hapa. Inafika mtu anakuuliza, wewe tangu uanze kwenda hiyo kanisa, mbona hujabarikiwa? Bwana Yesu asifiwe. Anapokuuliza, wewe usimjibu kitu chochote. Muangalie, lakini mwambie hivi, wakati wa Mungu ukifika na mimi atanibariki. Usijaribu kusikia sauti ya adui yako. Tazama msalaba. Bwana Yesu asifiwe. Mimi nikiwa hivi, mahali Mungu amenitoa, ingekuwa mchungaji angesikia maneno ya wachungaji wengine, kwa sababu walikuwa wanamwambia huyu mke atakusaidia kwa huduma. Bwana Yesu asifiwe. Walipomwambia hivyo, hakusikia ile sauti yao. Yeye alipiga magoti chini, akamuita Mungu, asikie ni nini Mungu wake anasema. Alipoenda kwa magoti, akaenda kwa madhabahu. Bwana Yesu asifiwe. Alipoongea na Mungu, Mungu alimupa jibu moja. Akamwambia huyo ni mke wako, wala usisikie sauti ya mtu yeyote. Bwana Yesu asifiwe. Na hapo ujue sikukuwa ni yule mtu mrahisi. Nilikuwa ni mtu ambaye ako na kiburi. Kitambo ubadilishe huyo mtu si rahisi. Ni lazima Roho wa Mungu akuwe ndani yako. Bwana Yesu asifiwe. Ilikuwa ni challenge sana kwa mchungaji. Lakini aliposikia hayo maneno, hakunitupa ama niache. Na mimi sikusoma, yeye amesoma zaidi. Kwa sababu na mimi nilikuwa najiuliza, ikifika wakati maybe ninahubiri, tumealikwa kwenda mikutano ya nje, nitaongea na hao watu lugha gani? Bwana Yesu asifiwe. Mpaka mwingine akaambia mchungaji, sasa huyu mwanamke ambaye hajasoma, huyu mtachukuana na yeye wapi? Huyu hata akisimama kwa madhabahu atahubiri nini? Bwana Yesu asifiwe. Ukiangalia hajui kusoma hata Biblia, lakini sasa hii Biblia naielewa. Bwana Yesu asifiwe. Sikia, hiyo shida unayoipitia si mwisho. Maybe mwanadamu yeye anaona umefika mwisho, lakini Yesu wetu hajaona eti umefika mwisho. Jambo la kwanza, shukuru Mungu kwa ile afya ambayo amekupa. Kwa wakati wake, kila ambacho unataka atakupa. Kwa sababu kuna wengine wamelazwa katika vitanda vya hospitali. Bwana Yesu asifiwe. Anauliza Mungu, Mungu wangu, ukiniponya nitoke kwenye hii kitanda, nitakufanyia kazi yako. Bwana Yesu asifiwe. Sometimes hiyo shida unayoipitia si mwisho. Shukuru Mungu kwa ile afya amekupa tu. Mwanadamu yeye anaweza ongea kwa sababu hujabarikiwa, lakini wakati wa Mungu ukifika, hakuna mwanadamu yeyote atakayepinga. Mwanangu, ile shida unayoipitia, muite Mungu, atajibu maombi yako. Endelea kumtafuta Bwana, kwa sababu anayemtegemea Bwana hajawahi muacha kamwe. Bwana Yesu asifiwe. Inaweza kuwa kwa familia yako umekataliwa. Sikia, kuna Yesu juu mbinguni anayetetea walio wake. Ikiwa umekanyaga mahali hapa, maybe umekataliwa na wanadamu. Bwana Yesu asifiwe. Sikia mwanangu, Yesu hajakukataa. Mwanadamu yeye anaweza kukukataa, lakini Yesu hatakukataa. Endelea kumtafuta Mungu maadamu anapatikana. Bwana Yesu asifiwe. Inaweza kuwa wanadamu wamekutenga. Ukienda kuuliza ushauri mahali fulani, unaona unajidharau, unaona ufai. Bwana Yesu asifiwe. Sikia, mbele za Bwana wewe unafaa kwa jina la Yesu. Ndio maana nilisema mimi sitaionea haya injili ya Bwana. Bwana Yesu asifiwe. Hata kama ni ile, najua kuna wengi wanajua kusoma Biblia, wanaifafanua zaidi kuliko mimi. Lakini kitu moja niliambia Mungu, liwe liwalo, nitakutumikia. Mimi sitaibika mwanadamu. Kile ambacho nimejifunza kidogo ndicho nitanena na watoto wako na watapona kwa jina la Yesu. Iwe ni ile testimony yangu narudia Bwana Yesu asifiwe. Ndugu yangu, ukiamua kumtafuta Mungu, Bwana Yesu asifiwe, hiyo uoga itaondoka kwa jina la Yesu. Sometimes wengi walikuwa wanakuja wananifunja moyo, mpaka mwingine anakuja ananiambia, unajua leo vile umeimba umeenda nje ya akili. Mpaka nikamwambia pastor, ikiwa huyu ananiambia hivi, mimi nitaacha kuimba. Bwana Yesu asifiwe. Pastor akaniambia, ukienda kanisani unaenda kuabudu mwanadamu ama Mungu? Nikamwambia pastor, ni Mungu, lakini kuna maneno watu wanasema yananifunja moyo leo. Bwana Yesu asifiwe. Inaweza kuwa unataka utumike. Sikia mwanangu, huduma ikuangi rahisi. Kuna masauti utasikia mpaka ya kuharibu akili, useme kama huduma ni acha niachane. Mpaka kuna mwingine, si hapa ndani, si hapa. Kuna mwingine aliambia mwingine juzi, kuna mahali nilienda hapo nje, si hapa, mimi sisemi hapa. Aliambia mwingine unaimba sauti kama ya punda. Unajua huyo dada aliniambia, pastor, kama uokovu ni hii nimeacha. Nikamuuliza, mwanangu, unasikia sauti ya mwanadamu ama sauti ya Mungu? Akaniambia, pastor, sometimes inaweza sikia sauti ya Mungu, lakini unajua kama mwanadamu kuna mambo yananifunja moyo. Bwana Yesu asifiwe. Nikamwambia, sikia mwanangu, yeye acha ongee. Si unajua ni nani umekuja kumtafuta katika nyumba ya Bwana? Wewe endelea kuimba na hiyo sauti. With the time Mungu atatenda jambo. Wao acha waendelee kuongea eti uko na sauti kama ya punda.